Eyo, mambo vipi mfaji wetu wa Fety Media, siku nyingine tulivu kabisa tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kupeana habari moto moto ambazo zinakuwa ni trend hapa na pale kutoka sehemu mbalimbali. Kama ulikuwa umekosa huko Instagram, umekosa si Twitter, tunakusogezea hapa YouTube moja kwa moja kupitia channel yetu pendwa kabisa ya Fety Media. So kitu cha kufanya cha muhimu tu ni wewe kuchukua muda wako kusubscribe na kuturn on notification, inakuwezesha kwa wewe muda wetu kuwa muda wetu kindaki ndaki. Subscribe pale, share links kwa mashikaji na nani umwewe ambaye ungewishi apate habari moto moto kutoka Fety Media, unakuwa unamsendia links like that. Bana, leo kuna mambo mengi makubwa ambayo yamejitokeza. Juu ya wasanii wakubwa wawili, naweza kuzungumzia baba na mwana, na si mwingine hapa ni Diamond Platnumz na Rayvanny. Kuna makubwa kidogo yametokea na kuweka question mark kati yao wawili. Why? Wakati tulikuwa tunaona ni watu ambao wako close na nini, why now kidogo kumekuwa na mtengano wa namna moja au nyingine? Kitu cha msingi ni kwenda na sisi moja kwa moja ili ukapate kuunderstand habari hii ambayo tumekusogezea jioni au mida hii kutoka hapa Fety Media. Siko peke yangu, niko na mwenzangu, acha kupe mawili matatu juu ya kufanya au ya kufanya uweze kuwa mdau wetu kindakindaki kutoka Fety Media. Akulimind kidogo.
Okay, mimi naitwa JR Austin ama Junior Austin, ni mchambuzi wa habari hapa Fety Media, lakini pia tunadili na masuala ya mikasa. Kama na mkasa wako usisite kutupigia simu, lakini pia nikukumbushe kwa wewe ambaye unataka ujiunge kwa mara ya kwanza na Fety Media, cha kufanya ni kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe na pia alama ya kengele ama notification, ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa unapata habari kwa haraka zaidi na kwa muda sahihi. Pindi utapokuwa unawasha data, kengele inakujia, unajua kabisa Fety Media kuna kitu fulani. Lakini pia leo tuna habari nzito sana ambayo ikiwahusu wasanii wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Rayvanny Vanny Boy kutoka pale Next Level Music. Huyu ni CEO ambaye ana msanii wake mmoja ambaye anafahamika kama Mac Voice. Bwana, Rayvanny ameweza kufanya mambo makubwa sana, lakini kikubwa na tuna msanii mwingine ambaye ni Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa Wasafi. Hapa nazungumzia ni bosi kubwa wa Wasafi Media pamoja na Wasafi, wanasemaga ile Wasafi Classic baby. Bwana, Diamond siku ya jana ameweza kuonekana bungeni akiwa sambamba na Majizo, lakini watu wakawa wanajiuliza sana, imekuwaje, mbona Rayvanny naye hatumuoni? Sasa ni habari nzito ambayo tumekuletea hapa na ndugu yangu utakwenda kuizungumzia kwa undani zaidi, utapata kujua mengi sana ambayo yamejiri. Lakini nikukumbushe tu tena, ambayo hujasubscribe, subscribe. Bwana, subscribe utapata vitu vingi sana na kuwa na sisi mwanzo mpaka mwisho, utapata kujua mengi sana.
Bana, kwa upande huo huo kuonekana bungeni wakiwa na Majizo. Ningependa kuzungumzia swala hilo kidogo. Tumeona wawili hawa wakiwa wanavutana katika masuala nzima la media zao, huku Wasafi TV na Wasafi FM, huku ETV na EFM. Tumeona wawili hao walikuwa wakinyang'anyana watangazaji, afu leo tunakuja kuwaona wameitwa bungeni. Wewe unadhani kwa nini bungeni, yani wameamua kuwa invite waende bungeni? Unadhani kutokana na upambanaji wao na kutumia akili zao kuwateka watu, au kuna lingine juu ya bunge?
Wameenda kama wageni rasmi, afu pia ni watu ambao wanafanya kazi vizuri. Ushaona, ukizungumzia Wasafi Media ni watu ambao wanafahamika na wanafanya kazi nzuri sana hapa Tanzania, wanapendwa, ushaona. Na ukizungumzia pia kwa Majizo, pia EFM ni ambao wanafanya vizuri sana, ETV, TVE na media kibao zinafanya vizuri. Kwa hiyo pale bungeni waga wanaalikwa tu wageni tofauti tofauti, ushaona. Na kwa sababu wote sisi ni Watanzania, letu moja, pindi unapokuwa unafanya mazuri lazima upate pongezi zako.
Na pia tunaonaga huwa kunakuwa na mbunge fulani au spika mwenyewe anakuwa na wageni wake special, kama mimi wageni wangu hawa na hawa. Anyway, tuachane na hayo kidogo, tukirudi kwa mtoto wa Diamond Platnumz, naweza kumuita hivyo, Rayvanny. Kidogo tumeona kwa sasa mambo yamekuwa mushkili mushkili juu ya ukaribu wao na Diamond. Wamejitokeza wengi sana, wameibua mengi sana kuhusiana na ukaribu wa Diamond Platnumz na Rayvanny kwamba umepungua. Unazungumziaje?
Kwanza Rayvanny mwenyewe alithibitisha kwamba yeye na Diamond hawana tofauti yoyote, na watu wakajaribu kuzungumzia mbona sasa ulilipa bilioni 1. Ushaona, Rayvanny akasema hivi, kuna utaratibu ambao itabidi ufuatwe, hata mwenyewe mtu hawezi akakugharamikia, yani amekutoa mpaka umefika sehemu fulani, una maisha yako mazuri tu, afu wewe ukaondoka tu bila utaratibu. Japokuwa Rayvanny alisema kwamba yeye hakuingia pale kwa mkataba, lakini alichokifanya ni kitu kizuri cha kiungwana, kwa sababu unapokuwa sehemu itabidi usiondoke kwa mabaya, ondoka kwa mazuri.
Rayvanny ni mtu ambaye anajiongeza sana na ndio maana atafika mbali sana. Ushaona, ni msanii ambaye anajituma, anafanya vizuri. Ushaona, mpaka amefungua lebo. Kwanza kumiliki lebo sio kitu kidogo, kumiliki msanii, kumiliki mijengo, yani atafika mbali sana kama Mondi.
Pia kuna watu ambao wanakuambia kwamba wanampongeza sana Rayvanny, anaonekana ni kijana kidogo mwenye respect. Kwa upande wako unazungumzia swala la heshima.
Ya upande wangu mimi Rayvanny naona ni msanii ambaye ana heshima sana. Labda sijajua kiundani zaidi kwa sababu ila kwa ninavyomuona ni msanii mwenye heshima sana. Ushaona, watu kibao wamewasaidia. Ukizungumzia hivyo ushaona ni mtu ambaye anaishi vizuri na watu, ni mtu ambaye anafanya kazi zake vizuri. Na alithibitisha mwenyewe kwamba yeye na Harmonize pia hawana tofauti. Japokuwa walikuwa wamegombana sana, lakini mtu wamekubali fresh yaishe, ujue hao watu ni wana kitu ndani yao, ushaona. Ya kuishi vizuri na watu, ukijua tu kuishi vizuri na watu utafika mbali sana. Yeah.
Unadhani kwa nini wasanii baadhi wanakuwa wanashindwana kwa upande wa kuwa na ukaribu ule sana zaidi zaidi ya wasanii wao tu kwenye lebo?
Yani kama mfano gani yani
Kama Alikiba yuko karibu sana na wasanii ambao wana manage pale, wana Kings wenzie. Tukienda pia kwa Diamond kidogo tunaona ni ukaribu mkubwa sana ka invest huko. Unadhani biashara hizi ndo zinafanya wao hivyo au kuna other things ambacho kiko behind?
Unapokuwa katika familia, hata mfano yani unapokuwa baba, lazima kwanza uwe karibu kwanza na watoto zako, ujue kabisa watoto wana changamoto gani, afu ndo unaenda sehemu nyingine ili unajua kabisa kumbe huku watoto wao wanaishi hivi, mimi watoto wangu kimepungukiwa hiki, itabidi niongeze kitu fulani. Kwa hiyo ndio maana unajikuta unafika mbali sana. Ukiangalia kama wakina Diamond ni wana wasanii wao ambao ni marafiki, ukiachana na wapale. Ushaona, ukija kwa upande wa Alikiba na marafiki, wakina Marioo wote wale mashikaji zake, wakina Jux ni watu ambao wana ukaribu sana na wanashirikiana. Ushaona, ni vitu vikubwa sana, ndio maana wanapata mafanikio makubwa sana kutokana na kuishi vizuri na watu. Yeah.
Na pia tumeona kati ya interview watu wakiwa wanamzungumzia wadau wa masuala ya music wakimzungumzia Rayvanny mzee wa Kamseleleko. Anaenda na trending. Kuna nyimbo ambayo ilikuwa Mapopopopo akatoa remix, na vile tukaona nyimbo ya Gibela wametoa remix. Kwa watu wakaanza ku connect vitu hapa, wakaanza kumuona ni mtu ambaye anapenda kamtelezo na pia ni mtu ambaye anapenda, yani akifanya let's say remix inakuwa like inaharibika.
Hata mwenyewe pindi unapoona kama mseleleko unakusaidia itabidi uutumie tu, kwa sababu pia hata akifanya hivyo vitu vinakuwa vikubwa zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi naweza nikampongeza, anajiongeza, kwa sababu hata ukiangalia wasanii saizi ndio wanachokifanyaga. Hata wasanii wa nje wakina Chris Brown, shangaa ameiona ngoma ya Wizkid, hii kali, anashiriki katika remix, ushaona, na inakuwa kali zaidi kwa sababu ni kali. Unajua kila mtu na mashabiki zake. Kuna wengine hawajapata bahati ya kukubali ule wimbo, ila akiingia fulani anakubali zaidi, ushaona. Kwa hiyo hicho inakuwa kitu kizuri, alafu pia inakuwa inasaidia kwa sababu unakuwa unawainua wale ambao walikuwa chini, sio kwamba hawakutoka, ila
Unawabusi like mnabadilishana mashabiki.
unaongezea, naweza nikasema hivyo mashabiki. Kuna wengine yeye alikuwa hana, anawapata kupitia wewe, ushaona. Ni kitu kikubwa, na ushirikiano kama huo wanao sana Nigeria. Kwa hiyo huku Bongo umeshakuja, naona muziki wetu utafika mbali sana.
Basi mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Basi niendelee kushukuru na wewe ambaye ulikuwa na sisi kutoka pale tumeanza mpaka tumefikia tamati kabisa. Endelea kusubscribe na kutani on notification. Fety Media, better for life. Asante.